Yes, ni kuhusiana na bonge la update. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Of course, mpaka sasa hakuna ubishi kuwa Alikiba ndiyo mfalme wa muziki wa kizazi kipya kama ambavyo mwenyewe hujinasibu. Amedhihirisha hilo katika hafla ya kusikiliza albamu yake mpya itwayo Only One King. Mbali ya kuifanyia katika hoteli kubwa ya Serena, pia alialika mwimbaji mkongwe. Mbali na kuifurahia pamoja naye, pia walimpongeza kwa maoni na ushauri mbalimbali. Albamu hiyo ambayo ni ya tatu kwa Kiba ina nyimbo 16, imetoka ikiwa ni miaka 11 tangu alipoachia albamu yake ya kwanza mwaka 2007 Cinderella, iliyokuwa na nyimbo 15 na ikafuatia Ali K For Real. Sasa leo kupitia Kala TV, haya ni mambo 10 ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu albamu hiyo ambayo hafla ya uzinduzi wake ilifana kweli kweli na pia imepata mapokezi makubwa kweli kweli kutoka ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania na mashabiki wamefurahia. Sasa jambo la kwanza kulifahamu kutoka kwenye albamu hii, kwanza fahamu kuwa hii ni albamu ya tatu kwa Alikiba. Alianza na Cinderella mwaka 2007, ikafuatia Ali K For Real mwaka 2009 na sasa Only One King mwaka 2021. Hivyo mpaka sasa Alikiba hajawahi kutoa album mwaka ambao unagawanyika kwa mbili. Umeona eh? Namba 2, fahamu kuwa kingine chepesi lakini si rahisi kukibaini kwa haraka haraka ni albamu hii haijamshirikisha msanii hata mmoja wa kike. Pia katika lebo yake hakuna msanii wa kike, na ndicho ambacho kinafanyika sasa. Kama hauamini, hebu angalia hizo listi ya ngoma ambazo amewashirikisha. Namba 3, pia hii ni albamu ya pili kutoka mwezi huu Oktoba. Ya kwanza ni Gift of Life ya kwake Best Nasso, imetoka nayo pia. Namba 4, wasanii wa Bongo Flava walioshirikishwa kwenye albamu hii ni kutoka kwenye lebo yake ya Kings Music 2 ambao ni Abdukiba, Keituga na Tommy Flavour. Namba 5, rapper Khaligraph Jones kutoka Kenya ndiyo msanii pekee wa hip hop Afrika Mashariki aliyeshirikishwa kwenye albamu hiyo. Huyu ndio rapa wa mwisho ukanda huu kushinda tuzo ya Africa Music Magazine Award Afrima mwaka 2018 katika kipengele cha msanii bora wa hip hop Afrika hadi sasa, na ndiyo ambaye amechukua kolabo kwenye albamu hii ya Alikiba. Namba 6, ni nchi tano tu ambazo wasanii wake wameshiriki kwenye albamu hii ambazo ni Tanzania, Ghana, Afrika Kusini, Nigeria, Kenya. Imetoa wasanii wengi zaidi kushiriki kwenye albamu hii ya Only One King, King kama King. Sawa. Namba 7, fahamu kuwa lugha zilizotumika kwenye albamu hii ni tatu ambazo ni Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili ambacho kimechukua zaidi ya asilimia 90, lakini jina la albamu yenyewe Only One King limetumia Kiingereza na hakuna albamu ya Bongo Flava iliyotoka mwaka huu yenye jina la Kiswahili. Umeona eh? Haya ni mambo ya moto kweli kweli kuhusu Only One King ya Alikiba. Namba 8, kuna makundi mawili ya muziki ambayo yameshiriki kwenye albamu hii ambayo ni Sauti Sol kutoka Kenya na Black Diamond ya Afrika Kusini. Hawa jamani miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa bora zaidi, Black Diamond kutoka nchini Afrika Kusini. Namba 9, fahamu kuwa albamu hii imeachiwa chini ya Zik Media na Kings Music ya kwake Alikiba. Zik Media ndio ambao walisimamia albamu ya Darasa, kama mnaikumbuka vizuri, Slave Become a King iliyotoka Disemba mwaka 2020, ambayo pia Alikiba alishiriki kwenye albamu hiyo. Namba 10 na top 10 kabisa kwenye mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu kwenye albamu hii. Namba 10 ni hii hapa. Mara baada ya kuachiwa kwa albamu hii ilifikisha wasikilizaji, yani stream, zaidi ya 100,000 ndani ya saa 6 pekee kwenye mtandao wa Boomplay Music na kuwa ya kwanza Bongo kufanya hivyo. Ni rekodi kubwa kwa Alikiba na hiyo ndiyo maana halisi ya Only One King. Sasa hayo ni mambo 10 ambayo unapaswa kuyafahamu vizuri zaidi kutoka kwenye albamu hii ya King Alikiba, Only One King. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote, na leo nimekuletea hiyo. Cha msingi, kama hauja subscribe Kala TV, basi bofya kitufe cha subscribe kisha turn on notification kwa kubofya kitufe cha kengele ili upate taarifa zote ambazo tutakuwa tukizipakia kupitia channel yetu. Asante kutazama.